Online TV.
MJUMBE wa Kikosi Kazi cha Rais wa Zanzibar Dkt. Hussein Ali Mwinyi kinachoshughulikia Masuala ya Siasa Yussuf Abdallah Meza amesema kitendo kilichofanywa na chama cha ACT Wazalendo cha kupinga uteuzi wa mkurugenzi wa uchaguzi Thabit Idarous Faina ni kinyume na mapendekezo yaliyotolewa na Kikosi Kazi. Amesema ACT Wazalendo wanapaswa kuzingatia utaratibu wa kisheria na si busara kwa chama chochote kuanza kumsema rais vibaya. Amesema kuwa endapo chama chochote cha siasa kinahisi kuna jambo wanaweza kumshauri rais, wanatakiwa kutumia mbinu mbalimbali na sio kuanza kuropoka kwenye vyombo vya habari.
Lakini sote tunajua kwa tume ya uchaguzi kawaida inakuwa na wajumbe 7 akiwemo mwenyekiti. Wajumbe wengine wawili wanatokana na yeye Mheshimiwa Rais kushauriana. Hapa ndio amepewa ile option ya kushauriana na kiongozi wa shughuli za serikali katika baraza la wawakilishi. Wawili wengine wanaofuata wanatakiwa wateuliwe kwa kushauriana na kiongozi wa upinzani katika baraza la wawakilishi. Sasa kwa sasa hivi kwa Zanzibar kwenye baraza la wawakilishi hakuna mpinzani, wote tumo serikalini au wote wamo serikalini. Kwa hivyo kama chama cha ACT na chama cha CCM ndio vyama vikubwa kwa sasa hivi na vyote vipo kwenye serikali, vyote vinaongoza serikali. Kwa maana hiyo hakuna chama cha upinzani. Lakini kama Mheshimiwa Rais akiamua kushauriana anaweza kushauriana, lakini sheria inasema kama hakuna chama cha upinzani basi vyama, hakuna kiongozi wa upinzani kwenye baraza la wawakilishi, vyama vinavyofuata vya upinzani vinaweza akashauriana navyo kuwapata wajumbe wawili. Kwa hiyo ukimaliza hapo, ndio maana tayari wajumbe watano wameshapatikana. Wajumbe wawili, mmoja ni mwenye jaji wa mahakama kuu na wa mwisho rais atakavyoona kuwa inafaa. Kwa hivyo sasa katika mazingira haya tunapaswa kuzingatia utaratibu wa kisheria. Na mimi nilivyoona kwa si jambo jema kutoka tukaingia kwenye media na kuanza kumsema vibaya rais. Rais ana majukumu mengi, rais ana nia njema ya kuongoza nchi hii kwa amani na utulivu. Ndio maana kila wakati anaunda hichi, anaunda hichi kujaribu kuwaleta watu pamoja. Kumekuwa na maneno mengi yanasemwa, lakini bado rais amejaribu kuona kuwa anawaleta watu kwa pamoja. Na hata matokeo ya mikutano ambayo ilifanyika ile ya mwanzo ya wadau, kufanyika kazi za. Mimi naitwa Joseph Abdallah Meza. Nilibahatika kuwa kwenye kikundi kazi ambacho Mheshimiwa Rais alikiteua kwa ajili ya kuangalia mustakabali wa Zanzibar na mambo ya na demokrasia ya vyama vingi. Sasa hivi karibuni nimeona kuna vitu vingi vimekuwa vikipita mitandaoni na hasa vitu ambavyo imetajwa na ile kazi ambayo tulikuwa tumeifanya. Sasa nimeona kuna vitu ambavyo haviko sawa, nasema na mimi kama mdau niweze kusema chochote ili kuweka sawa haya mambo. Kwa kweli imetajwa pale swala kubwa ni la uteuzi wa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Sisi katika kikosi kazi sipaswi kusema nini kilichozungumzwa kwa sababu tulipewa kazi na aliyotutuma ndio ambaye anapaswa kusema nini ambacho tulimpelekea. Lakini kama kutaingizwa kitu ambacho sisi hatukukizungumza, tunapaswa pia kusema kwa hichi hakikuzungumzwa. Kwa hivyo kimoja ambacho hakikuzungumzwa ni suala la uteuzi wa mkurugenzi. Naona limeunganishwa sana na kule. Lakini hata mbali ya hivyo, uteuzi wa mkurugenzi ni mamlaka ya rais kwa mujibu wa sheria ambazo zipo Zanzibar. Kwanza ile ofisi ana mamlaka ya kuanzisha kwa sababu inampa uwezo huo katiba ya Zanzibar, lakini pia sheria ya uchaguzi na sheria ya tume ya uchaguzi zote zinampa mamlaka kusimamia hivyo vyombo. Sasa kwa mujibu wa sheria ya tume ya uchaguzi ambayo hii ni ile administrative, kwa ni vipi serikali au chama au kitu chombo chochote kitaweza kusimamia shughuli ambazo zinahusiana na uchaguzi, haya yako katika sheria ya uchaguzi. Halafu kuna sheria ya ofisi ya uchaguzi. Sasa ofisi ya uchaguzi inatoa mamlaka kwa rais. Kwa hivyo alichokifanya ni sahihi, ni chini ya mamlaka yake na hakuna sheria ambayo inaelekeza hivyo. Hata sheria Kwanza labda niseme kuna sheria mbili kama nilivyosema hapo mwanzo. Kuna sheria ya uchaguzi namba 12 ya mwaka 2017. Kuna sheria namba 11 ya tume ya uchaguzi ambayo hii inazungumzia ile tume yenyewe, kwa maana mamlaka ya kusimamia. Ile ukienda kwenye vifungu, sikumbuki kifungu gani, lakini nadhani cha 13 kinampa uwezo rais kuteua mkurugenzi, naye amemteua. Lakini pia mbali ya uteuzi huo ambao ameufanya, huyu ni afisa wa serikali ambaye amefanya kazi, ana uzoefu na ndio sifa, kwa sababu kule kuna sifa tatu tu ambazo zimetajwa. Ni kuwa ni Mzanzibari, ana elimu ya kutosha na pia ni afisa wa serikali, na sifa hizo zote anazo. Kwa hivyo ameteuliwa, naona kama ni jambo jema, wala halihitaji kuhojiwa. Lakini leo tunapoanza kuhoji mamlaka ya rais, ina maana tunamuondolea ule uwezo ambao amepewa kikatiba. Lakini pia kiutamaduni wetu pia tunapaswa kuheshimu mamlaka zilizopo, na mamlaka zilizopo ni pamoja na mamlaka ya rais, ni mamlaka kubwa, inatakiwa kuheshimiwa wakati wote. Lakini pia ukitizama kikatiba rais ndiye ambaye amebeba jukumu lote la kuongoza nchi hii, na kama amebeba jukumu lote la kuongoza nchi hii lazima tumheshimu. Leo tukitoka tukaenda tukijibizana kwenye mitandao, naona kama sio sawa. Kuna mbinu mbalimbali za kumheshimu rais, lakini kuna mbinu mbalimbali ambazo mtu unaweza ukaenda ukamshauri kwa heshima, sio kwa kutoka ukaenda kwenye mitandao ukaweza kusema jambo ambalo pengine haliko sawa. Lakini pia mimi ninachokumbuka na ambacho kilisemwa wazi kwenye uwasilishaji wa ripoti yetu, tulizungumzia suala la mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anapatikana kwa taratibu ambazo zimewekwa ambazo ni kuteuliwa na rais. Lakini kikosi kazi kilipeleka mapendekezo kwa labda liangaliwe kwa huyo anaotaka kuteuliwa, hao watakaoteuliwa waombe. Ndicho tulichokipendekeza sisi.
Kwa jina naitwa Baraka Mohamed Shamte, ni mzee na muasisi wa Afro Shirazi na CCM. Sasa hivi ni kiongozi mstaafu. Nataka kuchukua nafasi hii nizungumzie kidogo hali ya kisiasa na matukio yaliyopo dhidi ya matamko ya ACT Wazalendo waliotoa hivi karibuni katika kupinga mkurugenzi Faina asiwe mkurugenzi wa uchaguzi, na ikiwa hataondoshwa yeye, wanajipanga na kujiandaa kikao chao Jumapili hii wanafanya ili wanakusudia kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi maoni yangu ni kwamba hawa viongozi wa ACT Wazalendo wanajimilikisha serikali ya umoja wa kitaifa, wanafikiri ni yao chama chao peke yao. Lakini serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba ni kwa ajili ya vyama vingine vyote viliomo katika nchi, vinatakiwa vishirikiane tupate umoja na mshikamano ili iondokane ile chuki ya kikabila, ubaguzi na ya kutengana. Na tumepata bahati nzuri sana kumpata Dr. Ali Hassan Mwinyi. Mara hii yeye kwa uwezo wake na uhajushi wake ameweza kusimamia na kitu hichi amekianzisha upya, na amechukua nafasi kuwapa nafasi viongozi wa ACT Wazalendo akiwemo makamu wa kwanza wa rais. Nafasi ya makamu wa kwanza wa rais ni nafasi muhimu moja katika objective yake kubwa aliyopewa katika kazi ni kumshauri rais. Na kwa nini makamu wa kwanza wa rais asichukue hatua ya kukaa na rais wa Zanzibar wakashauriana katika mambo haya ya uteuzi? Anangojea uteuzi umeshafanyika, sasa hivi anawaachia wafuasi wake wafanye vurugu. Hichi si kitendo cha busara. Serikali. Ndugu Faina alikuwa mkurugenzi katika uchaguzi wa 2020. Mkurugenzi huyu huyu ndiye aliyewapa jimbo la Konde. Baada ya uchaguzi uliotokea wakashindwa, uchaguzi ule ukafutwa. Yeye ndiye aliosimamia na akawapa jimbo la Konde. Mkurugenzi huyu huyu ndiye aliyewapa jimbo la Pandani na mkoa wa Kaskazini Pemba. Huyu huyu mkurugenzi. Ingelikuwa mkurugenzi huyu hana mustakabali mema na kukipinga chama cha ACT Wazalendo, juhudi hii isingefanyika. Serikali iliona umuhimu huo na yeye akasimamia swala hili. Mungu amejalia wamempata mwakilishi wao na wamepata mbunge kutoka jimbo la Konde. Hii inamaanisha wazi wazi kwamba mkurugenzi ni mwadilifu, na kwa matamko aliyoapishwa Mmemsikia akitamka kwamba yeye atasimamia uadilifu na ukweli na usahihi kwa mujibu wa katiba na sheria za tume za uchaguzi. Mkurugenzi wa uchaguzi wa 2022 alisimamia taratibu zote. Kwanza, usalama kwa kila jimbo, uliwekwa ulinzi wa hali ya juu kwa kila jimbo ili kulinda amani na utulivu. Kama hiyo haitoshi, maboksi yalipelekwa mapema katika vituo vya uchaguzi Pemba nzima na Unguja nzima, na mawakala wa vyama vya upinzani walikuwa ni mashahidi, akiwemo Bi Imani mwenyewe, huyo mkurugenzi wa uenezi wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo yeye anatamka kitu asichokijua mwenyewe, kaona kwa macho yake mambo aliyofanya mkurugenzi huyo. Wewe unafikiri ingekuwa mkurugenzi huyu kweli alikusudia kutaka kuwadhalilisha wale, wangepata hayo majimbo kwa Pemba na hapa? Ushindi wameupata, na wakiupata unakuwa ni wao, wala CCM hailalamiki juu hilo. Jengine ambalo napenda kulizungumzia, muhimu kubwa nalotaka kulizungumza zaidi hapa sasa, ni kwa mujibu wa hali ya kisiasa tulionayo Zanzibar sasa hivi, umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa ni muhimu sana, inatakiwa iwepo, na kwa kweli sote tujitolee, tushirikiane, tumsaidie Dr. Ali Hassan Mwinyi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa kushirikisha vyama vyote. Na si lazima vyama vyote vipate nafasi za uwaziri. Wanaweza kupata nafasi za ukuu wa mkoa, wanaweza kupata nafasi mkuu wa wilaya, wanaweza kupata mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Nafasi kama hizo wanaweza kupata, serikali zipo. Almuradi tuendelee kufanya serikali yetu kwa pamoja. Kwa hivyo mimi ninachotilia mkazo sasa hivi, ACT Wazalendo tunakuombeni, kama vyama vya upinzani 9 vilivyopinga matamko yenu, nadhani mjirudie, mfikirie na mtafakari. Tufikirie usalama wa amani na utulivu wa Zanzibar yetu. Hapa tulipofika sasa ni pahali pazuri. Na ukitaka kujua kwamba watu wameshikamana, naomba vyombo vya habari vipitie katika masoko yetu kwa jumla, waone wajasiriamali, wafanyabiashara wa aina mbalimbali, wanawake, wanaume, wa mjini na mashamba, wanashirikiana kufanya biashara ya pamoja katika wajasiriamali. Hii mfano ule zamani ulikuwa haupo. Unajua tulifika wakati hapa Chama cha Mapinduzi wafuasi wake hawauzii vitu madukani. Lakini sasa ile sumu ile imekufa, haipo. Maduka yote watu wanashirikiana, Wahindi, Waarabu, Wazungu, Waswahili kutoka bara, sote tunashirikiana. Bodaboda leo ukitizama tumekuwa pamoja, wenzetu kutoka bara wamekuja hapa, tunashirikiana na Wazanzibari na Wapemba na Waunguja. Leo bodaboda asilimia kubwa wajasiriamali ni wao. Na Dr. Ali Hassan Mwinyi Pemba na Dr. Hussein Mwinyi Pemba ametoa bodaboda kaskazini na kusini kuwasaidia wajasiriamali na hakubagua. Ukenda vijana wote wa vyama vyote wanazo bodaboda. Sasa ACT Wazalendo waseme serikali ya umoja wa kitaifa haina mustakabali, haina wema. Walikusudia wanataka nini? Wanakusudia ufisadi, wanataka watu wagombane, wafutane, turudi tulikotoka. Kitu ambacho sasa hivi mimi kama mzee miaka 84 sioni kwamba hakuna kitu cha kuweza kuleta vurugu na amani. Mataifa wameshatuelewa sisi sasa. Tushirikiane, tusaidiane, tuendeshe nchi yetu kwa amani na utulivu.
Ama mimi langu mimi, kwa sababu mie nashukuru umri niliokuwa nao Zanzibar naelewa, kwa sababu vita vya Juni si mdogo navifahamu, mapinduzi nimeona kwa macho yangu, na watawala wote baada ya mapinduzi alhamdulillah nimekwenda nao sambamba. Kwa hivyo ningewaomba sana wananchi watulie, wasiuimbishwe na watu wa tamaa, kwa sababu hawa lengo lao tamaa. Na mtu mwenye tamaa hatosheki, hata ukimpa mamilioni lakini hatosheki. Sasa yule ambaye alikuwa hakutosheka, hatosheki, akae pembeni. Wateule wapo na wanaweza wakafanya kazi. Wazanzibari wapo, wana imani na nchi yao na wana imani na tuna imani na rais wetu. Kwa hivyo tutakwenda sambamba na rais wetu moja baada moja mpaka pale ambapo alipopakusudia Rais Mwinyi pafike, tutafika inshallah kwa uwezo wake Mungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.